Hii ni filamu yako ya ngapi?
Hii ni filamu ya kwanza.
Ah, na mmetoa moja tu?
Ndio.
Na ndio hii ambayo imewapeleka kwenye kinyang'anyiro cha tuzo, ndio maana yake?
Ndio.
Sawa. Huyo ni Rashid.
Flora.
Flora sasa.
Flora Kiombo.
Ambao wanakuita Kamwene. Kwanza Flora, hili jina la Kamwene baada ya tuzo umelisikia kwamba likivuma sana, wakikuita sana Kamwene?
Hapana.
Ah, bado hujasikia.
Sasa yuko mtandaoni.
Huyo yupo kwenye mitandao, labda watu wanakutana nao, huwezi jua, pengine tangu kafichuka hapa chini, Kamwene mambo, Kamwene unajua ile.
Mm. Mm.
Unaona, gea kataa kukusalimia Kamwene, haujasalimiwa Kamwene sana.
Haya, msalimie, mwambie.
Kamwene mnogaji.
Utaweza kusikia.
Mm.
Mnofu. Ukisema akisema mnoga unamwambia mnofu.
Mm.
So mnofu bwana, hebu niache. Flora.
Mfano.
Haya, Flora. Vipi sasa kama watu watakuwa ndo wamekupa hilo jina, unalikubali kwenye sanaa uitwe Kamwene?
Hapana.
Jamani mwenyewe alitaki. Utaki eh?
Mimi silitaki.
Eh?
Silitaki.
Kwa nini ulitaki sasa? Huoni kama ndo jina lako, sababu tayari watu wanakutambua kwa jina hilo la Kamwene baada ya siku ya kusalimia Kamwene, kwa hiyo ndo watu wamebeba Kamwene, Kamwene, Kamwene.
Hilo sio jina.
Ah, sasa ndo jina la sanaa, watu wakiamua kukupa uitwe hivyo, utaki.
Nitalikubali.
Lakini shingo upande. Kwenye hiyo filamu ya kesho jina lako ulikuwa unaitwa nani?
Katika filamu ya Kesho jina langu nilikuwa naitwa Jeni.
Ah, ulikuwa unaitwa Jeni. Na wewe umecheza vipi mle?
Ndio. Katika filamu ya Kesho nimecheza kama mtoto ambaye tulikuwa na mama yangu,
Mm.
tulikuwa tunaishi katika mazingira magumu.
Mm.
Baba yake wa Jeni akamfukuza Jeni na mama yake nyumbani.
Mhm.
Mama yake wa Jeni akaumwa, akaomba hela ya dawa, lakini baba Jeni akamkatalia, akasema zamu yako imeshaisha.
Mhm.
Mama yake wa Jeni akafa, lakini Jeni katika kupita mitaani akakutana na mama Msamaria.
Mm. Mhm.
Mama Msamaria akamchukua akampeleka kwa mchungaji. Alipofika kwa mchungaji akapata ufadhili, akapelekwa kuwa rubani.
Mm. Haujapata shida yoyote katika kuigiza?
Shida ipo
Sehemu gani?
nilipokuwa nalia makaburini,
Eh. Shida gani umepata? Ilibidi ulazimishe machozi au yani umepata shida gani wakati ulipokuwa hapo?
machozi, kwa sababu mtu ukilia, ukiwa unalia bila kupigwa inakuwa kama kuna shida kidogo.
Mm. Sasa ukafanyaje ili kupata machozi yalitoka, lakini maana hicho kipande mimi sijakiona.
Yalitoka,
Ehe, ulifanyaje sasa mpaka yakaje?
nilikuwa navuta hisia
Hisia gani ulizivuta?
kama yani una ndugu yako aliyekufa, unaanza kumkumbuka, unavuta hisia, unahama pale ulipo, unaenda
Mm. Ikabidi
Kwa hiyo ulimkumbuka nani?
kama kwenye marehemu mkubwa.
We.
Ah.
Kwa hiyo ukamkumbuka babako mkubwa maskini ukaanza kuangua chozi. Unaona sanaa ilivyokuwa ngumu.
Sanaa. Aha.
Ndio nikaanza kulia.
Mm.
Kwa hata sasa nikwambia lia, utaweza kulia? Eh? Wewe si mwigizaji?
Kwa sasa vipi, inawezekana?
Haiwezekani.
Kwa nini?
Haiwezekani, mazingira.
Kamera si hapa, hebu twende. Ndio umepatia taarifa mbaya.
Ah, bwana.
Ndio kazini hapa.
Ndio upo kazini sasa, tunawaza kwamba umepatiwa taarifa mbaya sasa hivi kutoka Iringa huko. Lia, toa chozi, hebu mkumbuke baba mkubwa. Unaweza kweli? Ah.
Atachukua muda mrefu mpaka yavute, yakija machozi tayari mambo yashakuwa mengi na muda ushakuwa mchache.
Ya hatari.
Sawa, lakini unasoma.
Ndio.
Ehe, unasoma darasa la ngapi?
Nipo darasa la 6.
Uko darasa la 6.
Ndio.
Sasa unapataje muda wa kuigiza mpaka unakuja unafuzu mpaka mnakwenda, yaani unapataje muda wa kufanya mazoezi hii kazi nyingine sasa?
Katika kituo chetu huwa tunaenda siku za Jumamosi shuleni.
Aha. Shule ni kingine na kituo ni kitu kingine, si ndio maana yake?
Hizi
Oh.
kituoni tunaendaga siku za Jumamosi.
Mm.
Tukienda hizo siku ndio tunafanya mazoezi, au siku nyingine tukitoka shule huwa tunaenda.
Mm. Okay. Jumamosi tu.
Ndio.
Na walijuaje kama wewe unajua kuigiza? Nini kilitokea siku hiyo wakaona wakuweke kwenye kuigiza na sio kuimba wala shughuli nyingine?
Tulikuwa tunaigiza, lakini mimi nilikuwa sijui kuigiza, nilikuwa nakaa tu naangalia wenzangu wanavyoigiza. Sasa mwalimu akaniambia, nani aliuliza nani anayeweza kuigiza sehemu hii? Mimi nikawa nimekaa. Akawa anawajaribisha watu wa kuigiza, akaniita na mimi nikaenda, ndio nikaweza kusema niigize.
Okay, sawa. Rashid, wakati gani na wewe ulipitia mgumu katika kuigiza filamu yenu ya Kesho?
Ni wakati ambao nilipitia mgumu ni pale ambako ninavomfukuza Majeni na Jeni.
Kwa nini ulipitia wakati mgumu wakati wa kuwafukuza? Nini kilichokuwa kinakujia kichwani mpaka ikawa ngumu kwako?
Nilikuwa naona yani pale ninavyowafukuza tuliambia tusiage, yani tunananilia, haitakiwi tuage tuna yani kama yani unavyowafukuza yani inatakiwa wage serious, usio unacheka cheka. Sasa mimi bahati mbaya na mimi kicheko kama kimekuja pale, nikatoa damu mwenyewe kicheko. Kwa hiyo
Kwa hiyo ukajikuta kila dakika unarudia.
Ndio.
Kwa hiyo ni sehemu hiyo tu ilikupa wakati mgumu kwenye kuigiza.
Ndio.
Basi sawa. Huyo bwana ni Rashid Kasian pamoja na Flora ambao ni washindi wa tuzo za sinema zetu kupitia kipengele cha mwigizaji bora wa kiume pamoja na mwigizaji bora wa kike Tanzania. Sasa Rashid, baada ya kutangazwa wewe ndio mwigizaji bora wa kiume siku hiyo pale, kwanza ulitegemea kwamba ungeweza kushinda katika washiriki wengi, na nani ulikuwa unamuogopa katika wale?
Katika wale ambao mimi nilikuwa naogopa,
Mlikuwa kipengele kimoja.
Ambaye nilikuwa namuogopa pale Medi.
Ulikuwa unamuogopa Medi eh?
Ndio.
Kwa nini?
Kwa sababu yeye anavuma sana. Kwa hiyo na mimi hiyo likawa linanipatia sana shida kwangu.
Unaona itaweza kweli kumpita Medi?
Ndio.
Kwa hiyo naweza hii sasa mkama mnapata muda wa kuomba watu wapigie kura.
Ndio, tunaweza tukaomba.
Mlikuwa mnaombea wapi sasa?
Tulikuwa tunaomba tu kwa wadau mbalimbali na wadau wale kwa jinsi walivyoiona ile filamu yetu na wakatukubali tulivyoomba chap chap sana. Kuweza ni kwanza sijui kwa hiyo tunaomba ni mara kwa mara. Ni mara moja tu tumeomba na wenyewe wakafurahia.
Waacha bwana. Hapo hapo kitu.
Okay.
Sawa. Namaliza nawe tena Flora Kamwene. Kamwene, sawa. Katika washiriki ambao ulikuwa nao katika kipengele chako, nani ambaye ulikuwa unamhofia?
Wema Sepetu.
Kwa nini ulikuwa unamhofia Wema?
Yeye watu wengi wanamjua. Kwa hiyo nilijua yani akiwaambia tu watu watampigia kura nyingi. Mimi hapa si ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza na nilikuwa filamu ya kwanza kuigiza.
Ndio.
Kwa hiyo nilijua hawatanipigia kura.
Kwa ulivyotangazwa pale, Flora,
nilifurahi.
Kuamini macho yako kabisa.
Kuamini.
Kwa hiyo unaona alichokushinda Wema ni kwenye kura.
Ndio.
Sio kwenye kuigiza.
Na kwenye kuigiza nako niliona kama atanishinda. Kwa sababu yeye ana uzoefu sana. Yeye ameigiza filamu nyingi, lakini mimi ndo ilikuwa filamu moja basi.